Health education that we give, and then pengine wakienda nyumbani, that's when the emotional support unapata pengine imepungua. And now that kuna formula, people are like wamepata njia rahisi ya kulisha watoto because there's availability of formulas. So unapata pengine mama anasema kama maziwa haitoshi, ako na plan B, which is formula. Yes, so in a way inapunguza the exclusive breastfeeding. Yeah.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo Josephine. Naona kikweli kuna mbinu bora za kunyonyesha mtoto na siku zote utasikia kwamba mzazi akisema, mama akisema kwamba shika mtoto umnyonyeshe. Je, kuna mbinu ambayo ndo bora zaidi ya kunyonyesha mtoto?
Hapana, kwa sababu mtoto at least akinyonyeshwa, unajua anapata chakula chote kiko kwa hiyo maziwa.
Ndio.
Na ndio maana tunasema hata maji usimpee mtoto maji. Kwa sababu hiyo maziwa iko na kila kitu, iko na zile tunaita protein, iko na carbohydrates, iko na kila kitu. Ndio tunasema hata ukiona mnyama yeye akijifungua aendi tuseme kama mbuzi aendi kwa ng'ombe anasema nisaidie hapa tafadhali kunyonyesha huyu mtoto wangu kwa sababu maziwa yake ndio mtoto anahitaji, mtoto wake pia na pia sisi kama binadamu, kwa sababu unapata sasa mtoto anakuwa vile anafaa, hatakuwa na magonjwa mingi. Hata ikikuja mambo ya bongo vile sasa inaanza kukua na hiyo intelligence tunasema hivyo, hiyo yote inatoka kutoka kwa maziwa. Kwa hivyo tukianza kumpatia maziwa tofauti, hii ya powder hiyo ndio tumesema formula, kwa sababu unajua sasa hiyo inatoka kutoka kwa ng'ombe, hiyo ni maziwa ya ng'ombe, bado tunapatia mtoto wetu.
Ndio.
Ni vile sasa wameanza kuweka vitu nyingi ndani ndio ikaribie maziwa ya mama, lakini haiwezi.
Ndio.
Kwa hivyo unapata hata tuseme mama akiwa mashinani, ile maji ambayo anatumia kutengeneza hiyo formula, kama hiyo maji sio safi, mtoto atagonjeka. Kwa hivyo atakuwa mgonjwa. Kwa hivyo ndio maana tunasema lazima mtoto akunywe maziwa ya mama exclusively miezi 6, lakini asiache hapo. Akianza kumpea chakula sasa cha kukula, pia aendelee kunyonyesha. Kwa hivyo tunakuanga na hiyo kitu ya 6 months, 6 months, hapana, ni 2 years. Kwa sababu hiyo maziwa bado inaendelea kumsaidia huyo mtoto.
Ndio. Ndio dawa yani.
Ndio dawa, kila kitu, energy, immunity, yote.
Naam, shukran sana kwa hilo. Daktari Emily, tumezungumzia vile virutubisho ama zile